Ambayo tunazidi kuelekezwa na neno la Bwana na Roho wa Mungu kupitia mtumishi wake ambaye ni bishop wetu, ambaye aliweza kutuelekeza na akatuambia ya kwamba eti mwaka wa 21 ni mwaka wa kuweza kuvalishwa mavazi mapya, tutolewe mavazi ya aibu, tuvalishwe mavazi ya baraka. Na hapo ndipo tunaelekezwa na neno la Bwana katika kitabu ambacho ni cha Mwanzo mlango huo wa 3 mstari ambao wa 21, ya kwamba Bwana Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Praise the name of the Lord. Akawavalisha watu ambao wakati Mungu mwenyewe aliwatembelea katika shamba la Edeni na akawapata wakiwa wametenda yale walikuwa wametenda, wakawa wamejaa aibu, wakisema kwamba wakati Mungu alipowaita akamuuliza Adamu, uko wapi? Akamwambia mimi niko uchi. Praise the name of the Lord. Na kama vile tunaangalia, tunaona hata katika mwaka ambao ulipita wa 20, kunao watu waliovuliwa mavazi yao, wakavuliwa mavazi ya kazi na korona, wengine hata mavazi ya ndoa yakavuliwa, wengine mavazi ya afya yakavuliwa, wengine wakavuliwa heshima zao, ukabaki ukiwa umejaa aibu. Siku ya leo ati kuna mtu hata ameketi hapa, hata Krismasi haukuenda, ilifika Disemba ukawa umejaa uchi, pesa hauna, unasema hata uko nyumbani sitaenda, nitaenda na nini? Fea sina, nitaenda niwapelekee nini? Mimi mashida ndio haya yameniandama. Hayo yalikuwa ya last year, lakini 2021 Mungu atatuvalisha kazi jipya. Mungu atatuvalisha maisha mazuri. Mungu atatuvalisha heshima. Kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25. Praise the name of the Lord. Na neno pale likawa likinielekeza ya kwamba mwaka wa 21 ni mwaka wa kurudishiwa yale yote mlinyang'anywa, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na tunutu, Mungu anaenda kuwarudishia. Mimi nakwambia tutaenda sana. Mwaka ndio umeanza sasa, ni Januari, hapo mwezi wa 3 ambao ulipokea ripoti mbaya, ukapokea kuisha kwa kazi yako, ukapokea kuisha kwa ndoa yako, ukapokea kuisha kwa maisha mazuri. Mimi nakwambia huo mwaka mwezi ukifika, utakuwa ukishangaa kama ni wewe ulikuwa unalala njaa, utakuwa ukishangaa kama ni wewe ulikuwa unatusiwa, utakuwa umeshangaa kama ni wewe ulikuwa unaitwa majina ya aibu, unaitwa wa kukopakopa, unaitwa mtu wa mashida, unaitwa wa kufungiwa nyumba. Hiyo inaondoka leo, kwa sababu utaondoka na mavazi mapya ya baraka na mafanikio. Tupokee hiyo. Mtu, watu wa Mungu, akinyang'anywa na akivuliwa mavazi yake, ni aibu huwa inampata, kama vile tumetangulia kusikia Adamu ambaye aliwekwa Eden akaambiwa kule matunda, lakini badala ya kukula na kujienjoy ni aibu ilimpata. Siku ya leo aibu zote mlizo nazo Mungu atawaondolea na awaletee mema. Nyinyi ni mashujaa, nyinyi ni washindi, nyinyi ni majemedari. Ni vile tu shetani alikuja akawanyang'anya mafanikio yenu, lakini Mungu ameangalia na ameona aibu yenu, ameona uchi wenu, ameona kudharauliwa kwenu, atawarudishia leo. Mtaenda mkapokea ushindi wa Bwana. Roho wa Mungu 1. Eti Naamani alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Aramu, alikuwa mtu mkuu mbele ya bwana wake, aliyeheshimiwa sana, kwa sababu kupitia yeye Bwana alikuwa amewapa Aramu ushindi. Alikuwa askari shujaa, lakini alikuwa na ukoma. Mungu alibariki neno lake. Hebu angalia huyu, huyu ni shujaa, ni jemedari wa jeshi. Jemedari ni mtu mkubwa sana, ambaye akiingia tu hivi utapata maaskari wote wamekauka, utapata kila mmoja anatetemeka akisema jemedari amefika. Wote wapige gwaride, wasimame parade, wasikilize shujaa wao, wasikilize jemedari wao. Lakini Biblia inasema huyu hata kama alikuwa jemedari, hakuna mtu angemsikiliza, alikuwa na ukoma. Watu wa Mungu, ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya sana, ukikupata mavidonda zilikuwa zinajaa kila mahali. Ushujaa na ujemedari wake ukavuliwa na ukoma. Hata nyinyi watu wa Mungu, hapo umeketi ukiwa umejaa hofu, ukiwa umejichukia na umejidharau, wewe sio mdhaifu vile wanakuita, wewe si wa madeni vile wanakuita, wewe si mtu asiyefaa, wewe ni jemedari, ni ukoma tu huko kwako, lakini siku ya leo Mungu atauondoa in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaangalia, akaona aibu yake. Alipoiona alituma mtu wa Mungu, alikuwa anaitwa Elisha. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema mtu wa Mungu jamaa anaitwa Naaman akiwa na ukoma wake, alipoelekezwa na akaambiwa ya kwamba eti katika Samaria kunaye mtu wa Mungu ambaye ukienda kwake ukoma wako utaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipochukua hatua, alienda, kufika tu akanenewa na mtu wa Mungu, kaambiwa nenda ujizamishe mara saba. Alipotii sauti ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba aliondoka hapo akiwa mwili wake una vidonda tena, akiwa hanuki tena, akiwa hana aibu tena. Biblia inasema ya kwamba alitoka mwili wake ukiwa unakaa wa mtoto mdogo. Aliporudi kwa jeshi hawakufunika mapua tena, waliangalia wakaona shujaa, wakaona jemedari aliyerebeka, wakasimama wakamusikiliza, akawakomanda na akaweza kuendelea na nafasi yake bila aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe mtu wa Mungu, mwaka jana umenuka mashida, umenuka madeni, umenuka kudharauliwa, umenuka mateso na mahangaiko, lakini ninasikia sauti ya Mungu ikiniongelesha na inaniambia, nena na watu hawa, uwaambie mwaka jana walinuka, uwaambie lakini mwaka huu ambapo nimewapea ruhusa hawatanuka tena, wataona mema, ukoma wote utaondoka, ushujaa wao utatambulika. Ni siku ya kuvalishwa mavazi tena, ni siku ya kuvikwa mavazi mapya, ni siku ya kuvikwa heshima, ni siku ya kuvikwa utukufu, ni siku ya kurudishiwa vile vyote mlinyang'anywa na shetani. Siku ya leo wewe usikilize kwenu, lakini Mungu ananiambia